Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Hawa Musa, ni mwenyekiti wa chama cha AAFP wilaya Temeke. Mimi ninachozungumzia zaidi sana sana nazungumzia amani, lakini pamoja na hayo kwenye uchaguzi mkuu huu tunakoenda huko, namshukuru sana mkurugenzi kwa kutushusha munkari. Yaani mkurugenzi alitushusha munkari alivyotuita sisi tu vyama vya siasa, kwa sababu vile alivyozungumza kusema, yani unamchagua mtu, akitoka mtu anaenda kula yeye na watoto wake, wewe hupati chochote. Hapo alitushusha sisi munkari, lakini tulikuwa tunasema hapa uchaguzi ukifika, fomu yangu isiporudi, yani ni lazima niende nikagombane, niende nikapigane. Lakini kutokana na mkurugenzi alivyotushusha sisi na kutuweka sawa, namshukuru sana mkurugenzi, nampa hongera sana kwa jinsi alivyotuweka sawa. Kwa hiyo jamani, ninachokiomba wasimamizi wa uchaguzi, polisi ni ndugu zetu na ndio wanaotulinda katika nchi yetu. Tuwapende sana polisi wetu, tuwapende viongozi wasimamizi wa uchaguzi ili wapokee fomu zetu kwa vizuri, tujaze vizuri, turudishe vizuri. Mkurugenzi kashaahidi kwamba atakayeshinda ndio atakayemtangaza. Asante sana mkurugenzi kwa kauli yako.
Naitwa Ndonge Saidi Ndonge, natokea AAFP. Nimefurahi leo nimepata rafiki wa pili, maana yake Mwakabibi rafiki yangu sana, lakini hata leo mkuu wa wilaya akasema na mimi rafiki yake. Nitafurahi sana kupitia hilo. Vile vile nafurahi sana kwenye kikao hichi kwa sababu ndio tunaenda kwenye maandalizi, lakini nilikuwa nataka kusema Waswahili wanasema hajai kwa hodi anaondoka kwa kwaheri. Huwezi kuja kwa hodi afu ukaondoka kimya kimya. Maana yake nini? Kama tunaanza kwa vikao kwenye uchaguzi huu, basi tumalize kwa kikao. Imekuwa desturi ya kwamba tunaanza vikao vya maandalizi ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi, ikifika wakati wa kushinda, basi hata wale ambao waliokuwepo serikalini na wao wanasherekea ushindi, wanatuona sisi tushoshinda kama vile vituko. Hiyo haiwezekani kabisa. Kwa hiyo kama tutaenda hivi, tutamaliza hivi, mimi naamini hakutakuwa na ukorofi. Mheshimiwa Mwenyekiti mkuu wa wilaya wa Temeke, Temeke lazima twende kivyetu vyetu. Unajua kuna wakati inawezekana miamko inakuja kutokana na lugha tunayotumia. Mimi siamini kama sisi ni wagombea. Sisi ni waomba ridhaa. Mfano mimi naomba ridhaa ya wananchi wa Mbagala, sio mgombea. Kwa sababu panapokuwa kugombea lazima ugomvi utokee. Sasa mimi naona kama hii kauli imekuwa kauli ngumu kweli yani. Si ndio mnagombea? Kwenye kugombea si kuna ugomvi? Watu lazima watauliza wanagombea nini? Ah, wanagombea ubunge. Kwa hiyo mimi naamini tukigeuza, na hii nataka mlipeleke hadi juu. Nimetoka kuongea hata na tume siku nilikuwa nampeleka mgombea urais wangu, tumemwambia mpaka tume, hii kauli ya kugombea hii ndio inaleta ugomvi, kugombana kupo. Tuwe waomba ridhaa. Ukiwa muomba ridhaa huwezi kugombana, si watu wamekukataa. Na kama kuna uwezekano kidogo, basi hili swala lipelekwe BASATA pale kwenye Kiswahili tuone maana ya kugombea, lazima ugomvi uwepo. Msimamizi, nikiingia pale kwako usiniite mgombea, niite ni muomba ridhaa, ili pepo la kugombana linitoke. Kitu
Mimi kwa jina naitwa Amy Mwakisole, ni mwenyekiti kutoka chama cha kijamii CCK. Mimi nina langu dogo tu ambalo ninataka tuliongee kwa kufuatana na experience ya uchaguzi uliopita. Kusema kweli kabisa, mimi niligombea jimbo la Mbagala. Kusema kweli kabisa, jeshi la polisi mlitumia nguvu nyingi. Ninaomba nguvu ipungue ili kwamba kidogo tuwe na amani. Yaani mtu unaogopa hata kusogelea eneo la tukio kwa sababu mabomu nini, yani ni kitu. Na mimi nyumba yangu ilikuwa karibu na shule ya msingi Maji Matitu ambapo ndipo kulikuwa kunahesabiwa kura. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho hata watoto wanakosa amani. Yaani mimi nilikuwa na watoto wadogo mwaka 2015. Yaani mtoto wangu anaingia mpaka karibia chini ya kiti kabisa anavyosikia yale mabomu. Mimi nilikuwa naomba kabisa kwa kweli jeshi la polisi tujaribu kupunguza nguvu, tusitumie nguvu nyingi sana. Vile vile narudi kwetu vyama vya siasa.
Na sisi vile vile tujitahidi kuwa wastaarabu. Naamini vyama vya siasa ni wastaarabu na mwaka huu tumestaarabika zaidi. Ninaomba tuwe wastaarabu na tuendelee kufanya kazi vizuri, kwa sababu tunafanya kazi vizuri na mkurugenzi pamoja na DC mpya ambaye tulikuwa tunampenda hata huko alikokuwa, tulikuwa tunampenda siku moja aje Dar es Salaam. Tunashukuru Mwenyezi Mungu ametuletea Temeke, basi tutafanya naye kazi vizuri na vyombo vya habari vitatuandika vizuri, kwa sababu kwanza tulikuwa tunamsikia akiwa ITV. Kwa hiyo tunaamini kwamba vile vile hata vyombo vya habari vitafanya kazi vizuri, kwa sababu DC tuliye naye ni DC ambaye anaelewa vizuri mambo ya habari. Asante sana. Mimi ni yangu ni hayo tu.